Ni aje, ni vipi Tanzania? Mimi naitwa Millard Ayo, niko na mwenzangu hapa.
Hamisa Mobeto.
Yes sir. Na ukituona sisi tunaleta habari za furaha, vibes na kila kitu yani. Tunaripoti kutokea makao makuu ya Tigo Tanzania. Na leo tumekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuwafahamisha mazuri kuhusiana na kampeni ya Chawote. Kabla tujaendelea mbele, kwanza inabidi ufahamu ya kwamba mpaka sasa hivi washindi waliopatikana kwa kushinda pesa cash kutoka Tigo Chawote wanafikia 20,160. Makofi tafadhali kwa Tigo. Na kila siku Tanzania nzima, uwe Tandahimba, Ngulelo, Ilemela na sehemu nyingine yoyote ile, kuna washindi wasiopungua 320 ambao wanatakiwa wapatikane, wanashinda hadi shilingi milioni 1.
Na ili kushinda ni rahisi tu, unachotakiwa kufanya ni kutumia Tigo Pesa, ulipe kwa simu kwa Tigo Pesa na pia ununue vifurushi vyako vyote kwa Tigo Pesa ama Tigo Rusha.
Amemalizia Hamisa Mobeto. Naam. Kwa upande wangu mimi nataka nikukumbushe pia, ukiachia mbali hizo za hadi milioni 1 cash kila siku, lakini kunao washindi ambao wanashinda milioni 5, washindi wawili wa milioni 5 kila mwezi. Na tusisahau kwamba sasa hivi ni mwezi wa 8, tumebakiza wiki chache sana kumaliza mwaka 2023. Hakuna mwingine yeyote ambaye amejitokeza au ambaye atajitokeza kukusaidia wewe kufanikisha plani zako za mwaka, lakini Tigo amesema watasimama na wewe kwa sababu wao ni wa wote.
Okay, kwa jina naitwa Lucas Toina Mtei na naishi maeneo ya Kimara. Najishughulisha na masuala ya ujasiriamali mdogo mdogo na duka langu la viatu pamoja na vile vile na kijiwe cha chipsi. Kwa hiyo najishughulisha kwa njia hizo, lakini nilipigiwa simu na Tigo kuniambia kwamba nimeweza kushinda shilingi milioni 1 kwenye kifurushi cha wote. Kwa hiyo nilifurahi baada ya kupata ile simu na kuambia kwamba nimeshinda shilingi milioni 1 ambayo kiukweli inaweza kanisaidia zaidi kuendeleza kile ambacho nakifanya. Kwa sababu nimemwambia mimi ni mjasiriamali, nitaendeleza zaidi duka langu la viatu na vile vile nitazidi kununua labda viti kwa ajili ya kuendeleza zaidi kile ambacho nakifanya, kwa sababu nilikuwa sina viti vya kutosha. Naweza nikatengeneza kijiwe changu kikawa kizuri zaidi, nikatengeneza hata nikaongeza na juisi ili nikaendelea kupata wateja wengi zaidi. Kwanza niwashukuru sana Tigo kwa kuweza kuleta shindano hili na vile vile linazidi kunipa mimi hamasa kuendelea kuwa royal customer wa Tigo, kwa sababu ni mambo ambayo wanayafanya yanafurahisha, yanatisha, yanazidi kutuvutia sisi kama wateja. Kwa hiyo niseme Tigo kwa kweli wanatisha kwenye hili.
Hongera sana. Ingekuchukua kama milioni, ingekuchukua siku ngapi kuipata milioni 1 kwenye biashara zako?
Asante sana. Kwa kweli shilingi milioni 1 sio mchezo kidogo kwenye biashara ambazo tunazifanya sisi kama wajasiriamali. Kidogo milioni 1 ni hela kubwa sana kiukweli. Inaweza ikachukua kama miezi mitatu hivi. Kwa hiyo unaona kama kidogo unashughulika sana, lakini kwa kuwa mteja wa kununua kifurushi cha shilingi labda 2000 tu nimenunua na nimeweza kushinda milioni 1, ni kwa jinsi gani Tigo wanatujali sisi ambao kwanza ni watu ambao hali zetu sio za juu sana, wanatusaidia kwa njia hiyo tunaponunua vifurushi, wanaweza kutusaidia zawadi kama hizi. Kwa hiyo zinazidi kutupa hamasa kila ninapowaza kuhusiana na swala la kimtandao, naanza kuwaza kwanza Tigo, nisiwaze mtandao mwingine kwa sababu ya mambo ya ajabu ambayo wanatutendea.
Safi. Ehe.
Habari, naitwa Angel Samuel Mbele tokea Mbagala, ni mshindi wa kampeni ya Chawote ya Tigo wa shilingi milioni 1.
Hongera sana. Siku unapigiwa simu ilikuwa ni kwenye mazingira gani na ilikuwaje?
Nilipigiwa simu nikiwa nje siku ya jana na nilivyoingia ndani nikakuta namba 100, kwa hiyo nikahisi labda Tigo Bima au promotion nyingine tu, sikupokea. Ikapigwa mara ya pili, nikahisi labda ina umuhimu fulani. Nilipopokea nikapewa hiyo taarifa, kidogo nilipata mshtuko, sikuamini sana. Ila nikaambiwa ninatakiwa leo kufika Tigo, nikajitahidi kufanya hivyo kuja kuchukua mpunga wangu.
Oh yeah, safi sana. Unajishughulisha na nini?
Mimi na Tigo Pesa,
Yaani una sehemu ya kutoa pesa?
sehemu ya kutoa pesa na kuwapa wateja pesa.
Okay. Ingekuchukua muda gani kuipata hiyo milioni 1 kwenye mzunguko wako wa utafutaji?
Nafikiri ingechukua muda mrefu kwa sababu wateja sio wengi sana, kwa hiyo huenda ingelichukua labda miezi hata 6 au 7. Lakini nawashukuru Tigo kwa hii kampeni walioifanya, imeweza kunisaidia mimi kupata mtaji na nitaongeza zaidi katika ile biashara yangu.
Da, safi sana.
Hii milioni 1 ambayo umeishinda inatokana na aidha umenunua kifurushi kwenye Tigo Pesa au kupitia Tigo Rusha ama umelipia kwa lipa namba ya Tigo Pesa. Wewe umefanya vitu gani sana sana?
Mimi ni mteja mkubwa wa kununua vifurushi. Nanunua vifurushi mara nyingi kwa sababu huwa wazazi najua wanabipu sana. Kwa hiyo inabidi wewe unawapigia mara kwa mara.
Yeah. Okay. Kwa hiyo mambo ya vocha tena yale ya kukwangua yashapitwa na wakati yale. Unanunua kupitia tu Tigo Rusha na Tigo Pesa.
Hata nimeshasahau hata kama mara mwisho ni lini kununua vocha.
Safi sana.
Asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Maua Ally Tomasi, natokea Mwenge Mlalakuwa,
Ah, okay, sawa. Unajishughulisha na nini?
mfanya biashara ndogo ndogo.
Wa ndogo ndogo. Sawa. Na tuambie, namba 100 ni namba ambayo waga ikikupigia ujue kuna jambo. Ulipigiwa ulikuwa wapi na ulipokeaje, taarifa zilikuwaje?
Kwanza ilivyopigwa nilishtuka sana, nikasema namba 100 hii, matangazo matangazo haya, ngoja tu niachane nayo. Kweli niliiacha, lakini nikakata, nilipigiwa tena namba 100, nikasema ngoja kwanza niipokee hii simu, kwani ina nini? Nilipokea, nilipatwa mshtuko kidogo kuambiwa nimeshinda milioni 1. Kwa kweli nilibabaika sana, nilifurahi sana kwa kweli.
Hongera sana.
Asante baba.
Na unaamini hiyo milioni 1 umeishinda kwa sababu umefanya kitu gani?
Yaani mimi mara nyingi nanunua vifurushi, Tigo Pesa nanunua, nani vocha na umeme, asilimia nyingi Dawasco. Yaani nalipia vifurushi tofauti tofauti vingi tu, tumia Tigo.
Okay. Sawa sawa. Unavyoona kivumbi kingekutoka kwa muda gani kuipata hiyo milioni 1 kwenye biashara zako?
Kwa kweli ingekuwa changamoto sana kuipata hiyo milioni 1. Mimi ingechukua hata miezi labda 8 hata 9. Kwa sababu biashara zangu nauza barafu. Kwa kweli nitashukuru, yani nashukuru sana hii hela niliyoipata, naenda kununua freezer nyingine niongezee mtaji ili wateja wangu wasikose mabarafu. Kwa kweli nashukuru sana. Yaani natamani mpaka kulia hii furaha niliyokuwa nayo leo.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Tigo unaitumia toka muda gani?
Asante. Sasa hivi nikipiga mahesabu Tigo labda karibuni na miaka 20.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Aya, asante, nashukuru sana.
Haya, asante.
Nashukuru sana Tigo.
Haya.
Okay, kwa majina naitwa Milka Golden Sanga, ni muuguzi.
Ah.
Yeah. So, natokea Tegeta.
Tegeta. Hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Kwanza unatumia Tigo toka lini?
Yaani since nimemaliza form 6 nikapewa simu, Tigo is my number. Sijai kubadilisha yani.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, na ulipigiwa simu na namba 100. Namba 100 ikikupigia ujue kuna jambo. Ilikuwaje na uliambiwa nini?
Nimepigiwa simu kwanza nilikuwa nimetoka night shift, nilikuwa nimelala. Nikasema who's calling? Nika mute. Baadaye ndugu yangu akaniambia namba 100 nakupigia, nikamwambia watakuwa Tigo, nika mute. Wakapiga tena ndo nikapokea. Nikaambia umeshinda milioni 1, yani I was happy, usingizi ukaisha yani nikaamka yani hivyo, nikaamka nikaendelea tu na maisha nyingine.
Ah, sawa sawa. Na ushindi huo umeupokeaje?
Nimefurahi sana kwa kweli. Yaani nimefurahi sana. Hii hela itanisaidia sana kwenye vitu vingi sana yani.
Yeah.
Yeah.
Unajiona ukiumaliza mwaka vizuri,
Yeah, kwa kweli namaliza kwa energy.
au sio? Kushinda hii ni watu wasiopungua 320 kwa siku wanashinda pesa cash kutoka Tigo chawote, na wanashinda kwa sababu wamefanya vitu kwenye laini zao.
Okay. Kwenye Tigo.
Wewe umefanya nini sana ambacho unaamini kimekupa ushindi?
Nilikuwa nanunua, yani mara nyingi nanunua vifurushi vya internet through Tigo Pesa, and then mara nyingi pia sehemu ninayofanya kazi yani nalipa sana kwa simu. Yani mara nyingi unaenda unalipa kwa simu, unanunua kitu unalipa hivyo. Kwa hiyo unaona hivyo vitu ndio vimepelekea kushinda hiyo milioni 1.
Moja. Hongera sana.
Asante.
Sawa.
Hongera sana.
Thank you.
Aya, sawa. Aya, asante kwa muda wako.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajabu Bakari Mbwana, natokea Buza Sigara.
Mm. Mm. Hongera sana na pia ningependa kujua wakati Tigo anakupigia simu ulikuwa wapi?
Wakati wananipigia simu alikuwa anachezea mtoto.
Mm.
Mimi kwa sababu ni mfanya biashara mambo ya saluni, nilikuwa na mteja akaniambia, mama, simu inaita 100.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nipokee.
Mm.
Kupokea ndo nikaambiwa umeshinda Milioni 1.
Mm.
Kwa kweli nilimwacha yule mteja nikakaa pembeni kwanza.
Mm.
Na watu nadhani walisikia kwa sababu nilipiga kelele sana.
Okay. Sawa. Toka umezaliwa umewahi kushinda chochote?
Hapana.
Haujawahi.
Sijawahi.
Una rafiki yako yoyote au mtu wako yoyote ambaye unamwaminia ukimpigia simu sasa hivi atakupa milioni 1 ya mkopo faster?
Si. Hapana, kwa kweli kwa sasa hivi ni ngumu, labda uende kule kwa wenzetu.
Eh. So ni kwa maelezo yako ni uhakika kwamba Tigo wamefanya wonders kwenye maisha yako na kwa Watanzania mbalimbali.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Una kipi cha kuwaambia Watanzania wenzako kuhusiana na uwepo wa Tigo?
Jamani, nawaambia waweze Tigo namba moja. Tigo ni namba moja. Watumie sana vifurushi, lipa namba, kununua kitu madukani, ndio hicho.
Okay. Wanavyosema pale tunapoanza mwaka waga tunaandika vitu vyetu, mwaka huu nataka nifanye nini, mwaka huu nataka nifanye nini. Katika vitu ambavyo ulikuwa umeviwazia kuvifanya kabla huu mwaka haujaisha, hiyo milioni 1 inakwenda kusaidia?
Itanisaidia, nitaongeza vipodozi katika duka langu.
Vipodozi tu
Ni hivyo, kwa sababu nilikuwa nimepania
hivyo tu, au unaenda ku
kujaza vitu.
eh.
Kwa majina naitwa Raymond January, nimetokea Bunju.
Okay, unapiga mishe gani?
Mimi ni mjasiriamali
Wa
wa vitu vya kuuza hapo, vitu vidogo vidogo vya hapo mtaani
kama nini?
kama vifaa vya shule, madaftari, peni.
Okay. Unaweza kuongeza sauti kama mimi yani. Yaani wewe jiachie tu mzee.
Yaani sauti yako ipo huko unalazimisha.
Mm. Mm.
Kabisa sauti ya nani? Basi sauti sawa nani
Ongea sawa.
Sawa.
Ongea tumalize.
Mm.
au nataka tuondoke.
Ah, hiyo tufanye chini.
Sawa.
Mm.
Eh. Okay, tuambie namba 100 ilivyoita kwenye simu yako ilikuwa lini, wapi na ulipokeaje taarifa?
Namba 100 ilinipigia jana mida kama saa 4. Nilikuwa katika harakati zangu, baada ya kuona simu inaingia namba 100 nikapokea. Nikapokea, nikaambiwa wewe ni miongoni mwa washindi walioshinda shilingi milioni 1 kutoka Tigo Pesa. Yes.
Okay. Na unaamini umeshinda hiyo milioni 1 kwa sababu unafanya nini sana kwenye Tigo?